Tumekusanya mapato, tumesimamia ajenda ya ulinzi na usalama, tumehakikisha mji wetu ni msafi, tumehakikisha tunasimamia kero za wananchi, tumehakikisha kwamba miradi ya maendeleo inasimamiwa, tumehakikisha maelekezo ya viongozi yanatekelezwa, na kila mmoja amefanya wajibu wake kuiona Ubungo hii inakuwa fahari ya kila mmoja wetu. Nikuhakikishie, mimi nimeondoka na cheo, sijaondoka na uzoefu wangu. Uzoefu wangu ni haki yako, wakati wowote ukiutaka uchukue ukusaidie. Na mimi huko ninakwenda, lakini na uzoefu mkubwa ambao nitauchota kwako ili kuweza kujifunza namna ya kuendesha baadhi ya mambo. Katika zoezi la uongozi hakuna mkamilifu. Hakuna mkamilifu. Watu wote wanajifunza, wakubwa wanajifunza, walioko kati wanajifunza na walioko chini wanajifunza, kwa sababu leadership inakwenda kwenye mazingira yanayobadilika kila siku. Kwa mimi bwana nimefurahi. Lakini jambo lingine nimefurahi kumkabidhi ofisi mtu ninayemjua. Unaweza ukahamisha karatasi zote alafu zikabaki zile ambazo ni danger zone, hizo zimebaki. Lakini sasa ni ndugu yako akiziona, asema hii ilikuwa ni document ya kimkakati. Anaihamisha. Kwa hiyo nikushukuru sana. Nikutakie kila la heri. Mimi nafurahi nimefanya kazi na kuu hapa watu super. Nimefanya kazi hapa na CMT watu bomba kabisa. Nimefanya kazi na baraza la madiwani safi. Nimefanya kazi na wenyeviti wa mitaa mabingwa. Nimefanya kazi na watendaji wa kata na wa mitaa watu wazuri sana, wakuu wa taasisi na mashirika. Kwa kweli sijutii namna ambavyo tumefanya kazi pamoja. Hawa watu Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza, ni watu wazuri sana. Watumishi, mmepata kiongozi, mtumieni vizuri. Makamanda wangu, mmepata mwenyekiti wa kuu bingwa sana, mtumieni vizuri na tutavuka. Baada ya maelezo haya, mimi niseme nawashukuruni sana. Mungu azidi kuwabariki, muendelee kuchapa kazi. Ubungo hapa tutapita sana, lakini mkija Mbulu karibuni sana. Karibuni sana, tukutane kule Mbulu, tukutane Dongobesh, na kule panaitwa nini? Hainini kule? Haido. Hizo ndio sekta kubwa. Lakini mnaotaka kilimo kule ni sehemu sahihi kule.
Ndugu zangu, sitakuwa na maneno mengi, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha kwenu. Mimi naitwa Hashim Abdalla Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nimekuja kushirikiana nanyi kuendeleza kasi kubwa ya maendeleo ambayo inafanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya maelekezo mahususi ya viongozi wetu wakuu wakiongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini maendeleo hayo yameendelea kusimamiwa kwa karibu na Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mmeendelea kuyasimamia kwa nguvu kubwa sana chini ya uhodari na uimara wa kaka yangu Kheri Dennis James pamoja na wale wote waliokuwa wanamsaidia. Nami nimekuja kushirikiana nanyi tuendeleze pale mlipoishia. Naombeni mnipokee. Hodi. Hodi kwenye barabara, hodi kwenye maji, hodi kwenye 10%, hodi kwenye matumizi ya fedha za serikali kuu, hodi kwenye vikao vya saa 1:25. Maana mwalimu kaniambia nipunguze kidogo. Kwa hiyo kutoka kwenye nusu tunaenda kwenye 25. Ndugu zangu, mimi nimehamia nikitokea mkoa wa Lindi, mkoa ambao kwa kweli changamoto zake nimeiangalia Dar es Salaam yote. Mazungumzo na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo asubuhi niliyoyasikia kwenye chama na ninayoyazungumza hapa tumeyasikia sote kwa pamoja, kwa kweli ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Natamani sana tuendeleze mazuri yote, lakini tukubaliane kwamba kila mmoja kwenye kipande ulichokabidhiwa, kwenye idara uliokabidhiwa, kwenye taasisi ya serikali uliokabidhiwa, malengo yako iwe ni kuachieve the highest performance, tuwe namba moja. Na tukiwa namba moja kwenye kila jambo, sasa slogan yetu ya Ubungo yetu, fahari yetu, tutakuwa tumeitekeleza kwa wivu mkubwa na matamanio makubwa sana. Hilo ndio jambo ambalo niliona niwashirikishe. Kwa kweli hapo huwa sivumilii kuonekana kwamba hatufanyi